Kazi.
Sara mimi. Yaani tamuuliza nini Mary? Mbona nimeumbuka mimi? Mimi nimeumbuka. Nimeumbuka mimi Sara. Ifi yangu mie. Wifi. Njoo ifi yangu we. Ifi yangu, ndio umekaa huko mbali kote. Msogea hapa basi. Paka hapa. Paka hapa nataka nikwambie kitu huyo nataka nikwambie kitu kizuri. Sogea paka hapa. Mbona umekasirika hivyo? Wifi yangu, yani kesho nataka nikutoe. Nikupeleke mjini, nikakununulie nguo, nikakununulie viatu na simu kama hii wifi yangu. Alafu sasa huku kichwani nataka nikupeleke saluni. He, wewe ukatengenezwe wewe mpaka ujiulize mwenyewe.
Asante, lakini mimi naomba tu ungenisaidia tu nauli basi ili kesho niende zangu nyumbani.
Hasa mama mnaona anakuja wakati mimi naenda kwambia vitu vizuri na vitu vya muhimu.
Unajua wifi, sikiza kwambia kitu. Leo usijifanye kuwa unanipenda sana. Umeona? Toka siku ya kwanza tu nimefika hapa nipokea vibaya na kuona tu nakunja kunja sura yako. Mara wao sijui nimefanya hiki, mara hiki, mara hiki. Yaani kila siku ni vurugu tu. Najua kwa sababu ya nini? Kwa sababu haya mambo yako. Yaani unataka uwe free kabisa. Kaka alivyoondoka tu ulikuwa unataka uwe huru kabisa. Kwa hiyo wala usijali. Wewe nipe nauli kesho mimi niondoke zangu uwe huru. Wala sitamwambia mtu leo, usihofu, si nitamwambia kakangu. Wewe uwe huru tu na mambo yako. Basi.
Hebu nisize nikwambie kitu hivi.
Nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Tazama, kuna nini? Tazama. Nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Poteza kazi.
Nilikwambia vipi wewe? Nilikwambia vipi? Hakuna lakini baba wewe. Nilikwambia vipi? Habisi moja wewe.
Tina mwanangu. Tina. Ina maana wewe Tina mpaka dakika hii bado hujamjua mwanamume aliyebaka. Mpaka sasa hujamjua mwanamume aliyekubaka?
Mimi nilikuwa napita tu. Yaani sijui tena kwa jukwaa alitokea watu wakifunika, lakini sijui sasa.
Hujamjua vipi Tina? Ina maana wewe mwanamume mpaka akushike washindwa kuangalia hata alama za miguu Tina? Yabidi Tina uangalie mambo ni matatizo yalionikuta mimi. Mwanangu wa kwanza, huyu wa pili kuonekana rehema ya Mungu. Leo wewe kila ninachokuuliza sijui. Kila ninachokuuliza sijui. Jambo lako ataka kumwambia nani? Jambo lako ataka kumwambia nani kama sio mimi mama yako? Mimi kuja hapa nimekuja kwa ajili yenu. Mimi nishaachwa hapa. Nimekuja kwa ajili yenu wanangu, matatizo yaliotukuta. Sijui Mungu kanishushia mtihani gani. Maana yeye Zakena nikasema mpaka nikakufuru. Wewe kila unachoulizwa hujui. Nimekuuliza mara tatu kama shahada. Lakini kila ninachokuambia wewe wasema hujui. Kila ninachokuambia wewe wasema. Mimi kumbuka nimetoka Tanga, nimemwacha babu yako na wewe unajua hali ya babu yako.
Mimi sio kama nilikuwa tena kufokea, sisi nilikuwa sikupendi, hapana. Yaani mimi nilikuwa nakuelekeza kuhusu usafi, kupika. Sasa Mimi nimekulomea wapi nawe? Alafu vile sikia basi, sikia nikwambie kitu yangu.
Sikia wifi.
Vile vitu vile achana navyo tu vile vitu niki.
Mimi sina shida kumwambia mtu yoyote, nafikiri nitamwambia mtu, sina shida kumwambia mtu yoyote. Wewe nipe nauli tu nikuache ufanye mambo yako vizuri kabisa. Tena bila wasiwasi.
Wifi, wewe.
Bora nipate nauli kwa sababu toka nafika hapo unichukia, nishajua kisa cha kunichukia.
Meli. Mimi nakuchukia toka lini wifi yangu? Yaani mimi ninavyokupenda, eti mimi leo nikuchukie mimi wewe. Wakati mimi mwenyewe ndio nilimwambia mume wangu akulete wewe hapa. Yaani wewe kuhusu nauli hata usijali. Vitu vile wewe
Sikiliza, wewe nipe nauli. Kama huwezi kunipa nauli basi mimi nitajua nitafanya utaratibu wangu mwenyewe, nitampigia hata mama nyumbani atanipatia nauli.
Hiyo kuhusu mama yako usimpigie, sawa?
Nitapiga tu anipe nauli, wala usijali, wala usijali. Mimi nitapiga tu anipe nauli basi.
Wifi yangu, yaani vile vitu wewe, vile vitu nani tu wewe.
Wifi, kama unanipa nauli wewe niambie, kama hunipi basi niambie. Mimi nitaangalia utaratibu, nitafanya utaratibu gani, nitaondoka zangu, usijali.
Vile vitu. Meli, wifi. Wewe, njoo. Meli wewe, wifi yangu mimi ninapokupenda. Sasa mtoto akija akiondoka hapa, akaenda kumwambia kule mama, mambo gani mimi saizi hapa? Yeye atakaondoke. Alafu akishaondoka sasa akaenda Mr. Kibamba akija mimi nitamueleza nini? Sijui wani nimpigie Lamso. Wenzenu. Nimezidi na mie nami. Jamani, usubuhi Lamso. Hapana, lazima tu nimcheki Lamso kwanza. Sasa umele mimi akiondoka Mr. Kibamba akirudi hapa kuja kuuliza Meli kaenda wapi? Kwa sababu ni nini? Namjibu nini mimi? Ndio mwenyewe ng'ang'ania atakaondoka.
Hapo mzee vipi wewe? Mbona watu watu wa kike wewe? Mbona mambo kikoloni bado?
Naomba koloni mie.
Sasa wewe jioni au wewe jioni?
Naomba koloni mie. Wewe ni kwa wewe na wewe shika adabu yako wewe. Wewe kuna uja sigireti na mwanangu wewe.
Wewe adabu unajua.
Na sina adabu mimi.
Hata
Mie nani? Mie nani? Weka hapa. Mie nani? Mie nani? Mie nani? Wewe siku zote nakwambia wewe. Unasema wewe sie. Kunamvutisha mwanangu mwacha brother anasema dude gani wewe? Kuja ukampa mafirigisi? Kanavuta bangi sina madude gani? Shika adabu. Tamfuata mama yako na baba yako, shika adabu kwa maduni mkubwa. Wewe kunijua mie?
Shoga yangu Natasha, ulikuwa wapi wewe siku juzi, siku ya sherehe? Mama ulikuwa umekosa, mama ulikosa. Wajua tulicheza tukatunza sisi mpaka wachezea msisimko wewe.
Jamani.
Mama wajua kucheza. Tulicheza mama, tukacheza, tukacheza. Tukacheza, tukacheza mama. Wow! Mama tulicheza. Alafu sisi hatutunzi vitu eti kanga, sabuni nini. Hapana mama. Hapo aliobwaga sofa mama kalibwaga. Aliobwaga dina seti mama kabwaga. Friji.
Amna, mi shoga yangu mi nilitamani hasa siku hiyo niwepo. Yaani nilitamani siku hiyo na mimi niwepo nishuhudie hiyo shughuli. Kwa hiyo nataka kuniambia shoga yangu kama sio kikundi chenu cha msisimko ile shughuli isingenoga.
Mama wala isingefurahisha kama watu wasingeona raha. Acha. Uko wapi kwani mama usiojiunga na wanawake wenzio mama?
Yaani natamani hasa ningekuwepo. Natamani nilikuwa nina hamu hasa niwepo shoga yangu, lakini ndio hivyo tena. Hali ngumu.
Twakukaribisha shoga yangu, twakukaribisha. Mimi nitakuingiza ingiza, sijua mimi. Sasa nijua mimi. Mimi ndo Trisha. Mimi nitakuchomeka chomeka, nitakuchomeka chomeka na mpaka utajikuta uko kule.
Ukitaka kuingia labda kuna utaratibu gani kwenye kikundi chenu?
Mie nani? Wewe kwa sikia tu kama kwa bwana. Hamisi mkubwa. Maaluni mkubwa. Habisi la amani. Mie mwanangu namwambia afuge bata kule. Bata wangapi nimenunua? Kumbe mnashirikiana nyie mnajaiba. Nimeambiwa mie ni mtu kule. Mbaje chukue bata mnapita mnakuja usiku. Lakini kuanzia sasa hivi na kwenda kwa mama yako, na kwenda kwa baba yako.
Wala hakuna utaratibu wowote isipokuwa washiriki vile vikao tunavyovikaa sisi vya michango michango nini, washiriki kutoa vile mtu kama aolewa nini kutunzwa tunzwa, naye wanunua chako cha thamani. Wewe kwani tatizo nini? Mama we mwanamke changamka mjini hapa. Ukuja kuhesabu magari mama. Huku ulikuja kutafuta. Te ukitembea hivi wewe wakosa wewe. Wewe hujui wewe. Hivi yale mambo ya jui wewe.
Mambo gani sasa?
Mwanamke kujiachia sio ukakamae. Jiachie. Watu wote wewe si mzuri wewe. Hebu changamka. Kishuka kishuka. Wewe kila kitu kishuka kishuka nini? Hebu angalia mambo mengine mjini hapa. Mama hapa mjini japo kwa umeolewa, si wengine tushachelewa. Upo lakini twajiamini. Wewe mzuri mama. Acha kujiweka nyuma ya pazia. Mwanamke kujitoa toa. Alafu usisahau kuna kijisherehe kidogo. Yaani hilo sio kubwa, kijidogo tu. Naomba mchango wako shoga yangu. Hata kama shilingi 10,000.
Hodi. Hodi jirani.
Muitikie wa mgeni. Mimi najua silaha ya mnafiki ni machozi.
Marhaba, hujambo? Jirani za hapa.
Salama vipi ya ndugu yangu?
Safi kwema.
Salama nashukuru. Sasa huko.
Naona.
Karibu dada.
Vipi mgonjwa?
Ah, nashukuru aendelee vizuri. Naongea na huyu mwanao hapa. Mpaka hivi ninavyokuambia mpaka leo hamjui alobaka. Na nyinyi nyote mwajua alionileta hapa.
We Tina. Ina maana mpaka sasa hivi mamako hataki kumwambia ukweli? Eh? Hebu mwambie ukweli mamako. Mzee Bondi mara ngapi kashakufuma na Miki Kamanda akitaka kukubaka vichochoroni. Leo hii bado unaficha ukweli na kusema hujui alokubaka?
Miki Kamanda huyu jirani yetu.
Miki Kamanda huyu huyu.
We Tina we. Nimekuuliza mara ngapi alokubaka ukasema humjui wewe. Siliachi abadan, nimeshachoka. Ina maana wewe hili swala umelifurahia wewe. Umelifurahia hili swala. Mimi si kila siku nakuuliza. Nyanyuka. Nyanyuka.
Sawa, nimesikia. Nitajitahidi inshallah nitakuja.
Usinibwage basi.
Wala hata usijali.
Basi sawa, mimi ngoja niende nikampikie mwanangu, wajua saa 8 sijui saa 9 kasoro. Nikampikie mwanangu ili apate kula. Sawa, kwaheri.
Ah, sawa.
We Meli. Meli unaenda wapi? Unaenda wapi Meli?
Wifi, sikiliza. Usikuweke nikabuguzi kwako. Umesikia? Baki na raha zako, baki na mpenzi wako, enjoy tu, wala usijali.
Meli sikiliza basi kwanza. Naomba usiondoke, mbona nitafutia matatizo wewe mtoto. Unaenda wapi saizi?
Yaani wifi, huoni kama itakuwa raha kwako? Huoni kama itakuwa raha? Itakuwa ni furaha kwako saizi. Asante, nashukuru.
Meli. Ah! Meli. Meli, Meli, Meli.
Bye. Asante sana, nashukuru sana, kwa heri. Asante, bye, kwa heri.
Meli njoo. Ah, Meli, Meli, mbona nifanyia hivyo lakini Meli. Mungu wangu nipigie kabisa. Pokea basi. Alo. Lamso, sikia ngwambie kitu.
Sikiliza basi kwanza. Meli ameondoka sasa hivi. Yaani ameondoka sasa hivi hapa. Na amesema asiwe anaenda kijijini kwao. Lamso, please, naomba unisaidie, naomba unisaidie, naomba fanya chochote kile, naomba mdhibiti Meli. Sina msaada mwingine zaidi yako. Mimi sina msaada mwingine zaidi yako. Nakuomba, yaani nakutegemea wewe. Chochote kitakachokuwa naomba uniambie, sawa? Meli, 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 Meli. Sasa ungeyapotezea tu lakini Meli. Nataka niungue.
Shem.
Kama dakika 5 tu nitakuwa nishasubiri hapa.
Shem. Shemlaki.
Ngoja kidogo. Vipi shemeji?
Safi, niambie.
Salama.
Poa, mzima.
Mzima kwema?
Fresh.
Ah, nimepiga sana hodi kule. Nimegonga sana mpaka nikasema huyu shemeji yangu yuko wapi? Kaona bora nipite.
Tupo hapa, nilikuwa niko hapa na shosti wangu, nilikuwa na piga piga story naye.
Haya sasa shemi, mimi siongei sana kwa sababu kuna mtu ananisubiri stand hapo, acha nimuwai.
Ba.
Baadaye shemeji, mwambie Kishuka jioni nitakuja.
Ah. Shemeji, samani kidogo. Kidogo tu samani.
Shemeji kwani
Yaani unajua nini shemeji? Yaani kuna kitu.
Ehe, we. We. We kunya mbili havutu. Kunya mbili havutu hizi. Hii hapa vuta we. Havuta hiyo. Vuta. We kila siku nakwambia we. Mwana huyu huyu ndo anawachukua bata. Mimi nitambiwa kila kitu. Lakini hapa si dumbu.
Mume wangu, naona sasa siku hizi unanizoea sana.
Tena nikamzoele na nikama siwe nyumbani.
Na mimi nasema sitaki na sikubali sasa hivi. Lawama za watoto kila siku naletewa mimi. Kwa nini? Tunalea wote, tumezaa wote. Naona paswa kuwalea watoto wao na kuwafundisha.
We hadaiwe kwa vyovyote, lakini mie ni mamkuta huko tushambiana kindindo. Nakwambia wallahi leo takupiga we kama hapa leo. Piga babisi mkubwa na nakuja huko huko. Chumba na chumba na kifunga kajala lako koti anakolala anakojaliwa. Nakuja tutatambuliana huko huko. Tutatambuliana mimi na wewe.
Nilikuwa nataka
Kitu gani shemeji?
Uniazime kijiela.
Sasa kumbe hela tu shemeji ndio muda wote huo. Si ungeniambia tu tangu mwanzo shemeji kwa nina shida ya kiasi kadhaa. Kama kiasi gani hivi?
5,000 tu shemeji.
Aha, shemeji 5,000 tu.
5,000 tu.
Kwa hiyo ina maana 5,000 itakuwa imetosha kukidhi mahitaji yako.
Itanitosha 5,000.
Basi sawa. Kwa sababu nasubiriwa huko. Shemeji, wacha nikupatie hizi. Shika hizi shemeji. Shemeji usijali. Itatosha hiyo. Au kuongeze?
Tosha.
Sawa shemeji, usijali kuhusu hilo. Kwa sababu shemeji, mimi na Kishuka tumelelewa tangu tuko wadogo. Mamake Kishuka na mamangu walikuwa wanakaa sehemu moja, mtaa mmoja. Walikuwa majirani, lakini tukaja wakatengeneza mpaka undugu. Kwa mimi na Kishuka shemeji, yani usijali kuhusu chochote. Na sio shida hiyo tu, hata ukiwa na shida nyingine shemeji, wewe niambie. Mimi niko lazima nikusaidie. Ananisumbua sana. Shemeji, wacha mimi niende.
Basi asante.
Haya, baadaye shemeji. Haya, msalimie sana Kishuka.
Asante.
Haya baadaye.
Asante.
Nakuja.
Shemeji yangu laki ana roho nzuri sana. Niomba shilingi 5,000 amenipa 20,000. Hakika Mungu akushukuriwe. Da.
Na wewe ndio umesababisha. Wewe ndio umesababisha. Mwamba. Misho zako sizipenda wala nini? Wewe mwanangu mtoto wa kiume yani wewe unakuwa na masuala kama dada yako.
Hebu sikilizeni ujue. Mpo katika biashara yangu hapa. Sitaki kuletewa fujo mimi.
Unazingua mtu wangu biashara.
Wewe alikwambia mwambie mzee Bondi siku moja baba.
Sikiliza hebu. Hem njoni kutuongee.
Unaona mambo gani haya mambo ya kike?
Wewe mtu wa kiume una masuala kama ya kike, mwangalie. Wewe ufanye vile dada yako naye afanye vipi?
Mimi huyo.
Na
Wewe wewe
Na masuala ya kike.
alokuambia bata mzee Bondi nani?
masuala ya kike. Si nakupa mchongo siku naambia mwenyewe.
Sasa ngoja niwaambie kitu kimoja, ngoja niwaambie kitu kimoja. Wewe bata hujaiba umeiba.
Bata nimeiba lakini bata kwetu wenyewe. Hata nikiba wewe nakuma kitu gani? Wewe mzushi.
Sasa sikiliza, mimi nishamwambia sasa, ndio nishamwambia sasa nyinyi
Wewe tulikubaliana
Mwanangu wewe.
mnafanya nini?
mambo siri mshikaji wangu.
Nyie mtanifanya nini sasa ndio nishamwambia?
Ah, wewe unazingua bwana, hayo mambo ya kike bwana.
Mwambe atukubaishe kama nani?
Wewe unazingua. Wewe
Mwanangu. Mwanangu wewe, mwanangu.
Ndio hapo hapo afande.
Sasa hizi bila shaka ni mamake Niki.
Safi. Sadakta.
Tumekuja hapa kumfuata Niki.
Niki?
Yeah.
Tatizo nini?
Mama, sisi ni askari polisi. Tunamhitaji Niki kwa maelezo kidogo tu.
Sawa. Ngoja niwaitie.
Niki?
Sio nakaa kaa tu anasumbua sumbua watu.
Nani kafanya kosa gani?
Mama, kwa mawasiliano zaidi tungekomba basi ufike kituoni.
Na Miki mwenyewe ndio huyo huyo.
Mama tulia basi. Niki, kuanzia sasa kwenye chini ya ulinzi.
Niko chini ya ulinzi?
Hapana. Naomba kama kuna jambo la kuongelewa basi mnioje tu hapa hapa.
Miki, tambua sisi ni usalama. Tupo hapa kwa usalama wako. Kubaki nyumbani hakuna usalama zaidi yetu sisi, sawa? Tunakuomba twende kujieleze.
Haina haja ya kumbembeleza.
Sisi ni chombo cha usalama. Ukifika kituoni ni usalama wako pia.
Wewe nakwambiaje? Wewe tumewasha moto.
Sikiliza, Hizo bangi zenu mnazovuta huko mitaani mwenu.
Utakuja kukuharibia, tutakuvunjia kigenge chako hicho, wewe ngoja uone.
Mvute huko kwa bangi zenu wapumbavu nyewe. Mnajifanya nyewe manunda, mkishavuta bangi mnajikuta mabouncer.
Mimi nakwambiaje, tumewasha moto, hichi kigenge lazima tukivunje hiki. Wewe ngoja.
Mambo mzima, uko poa?
Poa mzima? Niko poa.
Naomba mfuko basi.
Kaka mpe mfuko.
Asante. Na kuona uko busy, tutaongea basi baadaye.
Tutaongea kuhusu nini sasa?
Si nimekwambia tutaongea.
Pesa?
Pesa tena?
Hem, sikiliza basi. Naomba unisikilize kwa makini sana. Hii biashara. Ushanifahamu? Watu wengi wanafunga biashara kwa sababu ya nyinyi hapa. Sasa siku zingine usilete kisura chako cha mapenzi hapa.
Wewe afande, haina haja ya kumbembeleza. Haina haja ya kumbembeleza. Wala haina haja ya kumbembeleza. Na wewe mama yake kama unataka ujue habari za mwanao, ulijua mimi nitakwenda huko kwa share. Kama unataka ujue habari za mwanao, utakuja kituoni. Umenielewa? Mimi ndio Bikidude.
Naona unajigamba tu. We kama kidude, kama kidubwasha, kama kidude gani? Na serikali nakwambia sio baba yako. Muone vile. Na ndio maana mfupi. Hukui kwa kubeba mambo ya watu yako, ya wenzo yote unabeba wewe.
Mimi ndo Kidude binti Baraka, hata niwe mfupi kama bilinganya. Nakwambia utasugua gaga na kama itatoka zamana. Ulijua nitachukulia hiyo mimi sina.
Mbele mbele tu kama maziwa.
Nakuuliza umemaliza umepunguza?
No.
Umepunguza kwa taarifa yako na ufupi wangu kama bilinganya, lakini na mwanao utasugua gaga. Kama atatoka kituoni mimi sio Bikidude kwa taarifa yako.
Nenda kwa taarifa yako atarudi hapa hapa. Wanaoua wanatoka atakuwa kafanya kosa gani atasirudi.
Marafiki ni marafiki, yani wameshibana. Alafu familia zao ni family friend.
Sawa.
Kwa hiyo kuniambia mimi kama mimi laki ananitaka mimi ni kitu ambacho yani hapo mimi siwezi kukubaliana na hicho kitu hata kidogo.
Wewe hujawahi kuona?
Marafiki kwa marafiki ndio wanaochukuliana waume na ndio wanaochukuliana wake.
Sasa maneno yangu kwangu, maneno yangu mimi hakutishi. Potelea bondeni, sawa. Lakini ninachotaka kukwambia, Ramso, ubadilike. Usiporizika na ulicho nacho utalia na ukitakacho. Fariju albasara karataini yankalibu ilaika albasara hasian wa huwa hasirun wala kad zayyana samaa dunya bimasabihan wa janna rujuman lishayatin. Nimejikuta tunakupenda ghafla.
Hivi ino nilifanya kile kitu kwa makusudi. Dhamira yako ndio hii.
Hapana Babra, ile ni bahati mbaya. Nadhani hata wewe mwenyewe unafahamu, kwa sababu kazi za aina ile mimi nimeshafanya nyingi sana na hakuna tatizo lolote ambalo limewahi kujitokeza.
Sasa nikwambie, mimi siwezi kuwa na wewe. Napenda sana mume wangu Michi.
Mwili unatetema kwa hofu, sisi binadamu ndo kikwazo, tunaishi kwa imani potofu. Nyumbani, kazini, mtani kabisa tafrani, nyuma ya pazia, nyumbani hakukaliki, kazini hakuendeki, mtani kabisa tafrani, nyuma ya pazia. Tazama kuna nini? Tazama nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Tazama kuna nini? Tazama nyuma, nyuma, nyuma ya pazia.